Naitwa Lilian Moraa. Nimekuwa na huyu mtoto weekend akiwa vizuri. Hata Saturday tulikuwa na wageni nyumbani, tukasaidiana na huyu mtoto wangu kushughulikia hao wageni. Sunday tena tulikuwa na wageni wengine, bado tukasaidiana na huyu kijana yangu. Asubuhi leo ninamwamshanga 5. Mtoto wangu ameamka 5, akapata mimi niliamka 4:30 yenye naamkanga, nimempikia strong tea. Amekunywa, hata akatafuta umbrella juu mvua ilikuwa inanyesha. Akapata umbrella, akabeba. Nikamwambia sasa enda ufungue geti juu wewe umevaa manguo ya joto na umevaa yenye iko na kofia. Enda ufungue geti. Mtoto akaenda akafungua geti akanirudishia kifunguu. Akaniambia mamu, ndio hii kifunguu, bye. Akaenda shule. Sasa imefika saa 2 hivi napigiwa simu. Ati mama uko wapi? Wewe ni mama Moses, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Ati kuja mtoto amefaint. Nikaanza nioge. Kuweka maji kwa besheni bado mwalimu ananiharakisha. Umefika wapi? Nikamwambia ndio nataka kutoka. Nikavaa tu sasa, hata si kuoga, nikavaa nguo. Ninataka kutoka bado mwalimu ananipigia, uko wapi sasa? Ati hata usikuje na gari. Tafuta boda, tutalipa boda. Nikatafuta hiyo pikipiki, nimekuja mpaka medical. Kufika medical, nimepata walimu wamejaa hapo, daktari ananiita kwa kiti, nikakaa. Mtoto amekuwa na shida yoyote? Nikamwambia mtoto hajakuwa na shida yoyote. Hata nikamwambia hakuna mahali huyu mtoto wangu ana complain hata. Ndio wakaniambia pole, mtoto ameaga.
Pengine mtoto alikuwa na issue yoyote?
Mtoto wangu hajawahi kuwa na issue yoyote hata. Mtoto wangu amekuwa tu mzima. Kenye kinamsumbuanga wakati mwingine ni macho tu. Na hii macho inakuanga ni kama inakuanga na wakati. Hajawahi kuwa na complication yoyote. Hajawahi complain mahali popote.
Na shule imekwambia ni nini ilifanyika?
Shule wananiambia, nilipofika waliniambia ati huyu mtoto alikuwa anafanya jokes kwa darasa. Alikuwa anaongea kitu watoto wengine wanacheka. Mwalimu akawasimamisha, akawaita hapo mbele, akakaa hapo kusimama hapo mbele. Huyu kijana ati akasimama kwa ukuta, akaanza kuanguka tu hivi, akaanguka hivyo na kufaint. Kumlete hospitali hapa kushughulikiwa shughulikiwa, wakaambiwa ati huyu hayuko.
Kwa majina anaitwa Doreen Nyanchama. Mimi ni jirani ya Mose, jirani ya mama hivi. Tumepigiwa simu eti mtoto amekufa. Tumechukua gari mbio mbio kama majirani, tumefika hapa. Kufika tumepata mama ya mtoto amekaa huko kwa kiti, tukakaa na yeye. Tukimuuliza ni nini kidogo tu daktari anamchukua, hata hataki kutuona, au daktari hawataki kutuona kama majirani. Wamechukua yeye mama mbio mbio na kumpeleka kuja usaini. Sasa kufika hapo tukapiga nduru hapo, tukasema hao walimu waletwe watueleze nini ilifanyika before mtoto apelekwe mochari. Na kwa nini wanamtoa manguo hata sisi wajirani hatujamuona, alafu wanataka kumpeleka mochari kichini chini kama hatuoni. Tumeenda kurudishia mwili na huko mbele. Sasa mwalimu wamekuja hapo wakaanza kutueleza eti mtoto walikuwa nje wengine na wengine walikuwa ndani. Sasa huyu alikuwa mmoja wao mwenye alikuwa nje. Sasa walikuwa wanapanga laini kuingia ile ya kuchapwa na kuingia. Huyu mtoto eti hakuwa amemfikia. Venye wengine wameingia wakaona yeye anaanguka chini pole pole, wengine wakamshikilia eti ana faint, ndio wakamleta usi hapa eti wakasema amekufa. Sasa tunauliza aje? Tukauliza huyu mwalimu aje, ulikuwa umemfikia umemchapa? Anakataa. Lakini statement wanapeana ni statement kama nne. Wamepea anti yake statement tofauti, sisi wametupea tofauti, tofauti, wasasi wamewapea statement tofauti. Alafu kenye tunauliza kama ni haki, tumesimama hapa, kwa nini wanaficha mwili, wanapitishia mlango tofauti? Sisi tunakimbiza mwili tunaenda kupata huko, ndio tumerudisha hapa tuende shule watuambie ni nini ilifanyika na huyo mtoto. Na alafu wale watoto walikuwa nao, tunataka watuelezee pia nini ilifanyikia huyo mtoto, ndio tujue tupate haki ya huyo mtoto.
Kwa hivyo sasa mmepanga aje?
Tumepanga tuende shule watuitie wale watoto wenye walikuwa na huyu mtoto, hao watoto watueleze ukweli ya sababu hapa kuna kitu ilifanyika. Huyo mwalimu ni kama alichapa huyu mtoto, lakini wanaficha. Na mwalimu tunamtaka ako huko ndani, ikiwezekana wakuja hapa watueleze ukweli. Na walimu wako na statement tofauti. Class teacher anaeleza kitu tofauti, Principal anatueleza kitu tofauti na mwalimu mwingine mwanaume anatueleza kitu tofauti. Hawana statement moja. Waliua huyu mtoto, watupe. Tunataka mtoto akiwa hai, wasitupe manguo ya mtoto, hatukupeana nguo, tulipeana mtoto.
Hata mwanguo nasema tena, wakati namwambia wacha nione mtoto, wanasema wacha tutoe nguo tupelekee wengine.
Wengine, yani
Nikamwambia wacha tu hiyo manguo niende naye, msipeleke huko.
hata hawajali. Kwanza huyo principal atueleze.
Walikuwa wanatoa haraka haraka, ndio nikasema wacha manguo nikuwe naye. Walikuwa wanataka kupeleka na manguo tu wapeleke mtoto mochari.
Na mtoto anasoma hii shule ya Moi hapa tu. Tupeleke tu Moi Primary ndiye anasoma hapo.
Moi Primary.
Alafu hawataki sisi majirani tukae karibu na wazazi. Kwa nini? Hata kama ni maskini, si Mungu anateteanga maskini? Watueleze, watupe ukweli. Tupe ukweli ya maneno. Daktari ako huko, mtuitie yeye. Hata huyo madam. Hata
Kwa majina naitwa Enoch Ongera, natoka mtaa wa Harvest, Nakuru. Leo asubuhi nikiwa shughuli zangu, nilikutana na jirani yangu ambaye ni huyu mama ya huyu mwenye ameenda zake. Akaniambia daktari wamempigia simu pamoja na walimu wa shule eti mtoto wake ni mgonjwa sana. Mama akashindwa kulienda aje juu mtoto alitoka kwa nyumba akiwa salama. Tukakuja mbio na yeye, sisi kufika hapa PGH ndo tukakuta walimu pamoja na daktari wametungoja hapo, ndo tukawauliza kumeenda aje, wakatuambia mtoto ni kama leo hasikii vizuri. Tukamuuliza kumeenda aje, ndo wakatuambia mtoto, wakaanza kutuuliza uliza ile kuhoji ya kawaida, ni kama alikuwa amekula nini jana, kulienda aje, alikuwa salama? Tukamwambia mtoto alikuwa sawa na alikula vizuri kila kitu, akaamka akiwa vizuri, akaenda shule na wenzake. Then sasa mamaka akamuuliza, hebu basi nionyeshe mtoto ako wapi so that tumuone hali yake iko aje. Si tukaingia pale, wakaanza kutupea advice eti sijui mtafanya aje mtoto kama ame like hiyo advice ya kawaida. Sasa sisi kufika pale ndo tukakuta mtoto kama amekufa. Then wakaniambia tunataka upigie babake so that akuje, lakini usimwambie na way that yenye anaweza shtuka. Kabidi nipigie babake simu, kamwambia mtoto ni mgonjwa. Wakaniambia kitu tutafanya, tutachukua gari ya shule, school fund, muende mtuoneshe mpaka kwao tuchukue babake. Then tukaenda tukachukua babake. On the way ndo nilipigia Ella simu, ndio akawaambia wengine pole sana.
Kwa majina naitwa Fred Joseph Nyang'au. Mimi ndio baba mtoto. Mimi nilipata niliwaambia mtoto ako wapi kwa sababu walinipigia simu ati ukuja haraka. Ati mtoto ako sawa ni kufaint. Mwambie mmeongea na yeye teacher, mwalimu alinipigia. Ati yeye amepeleka hospitali, wewe kuja tu. Kumwambia nimetuma mama lakini nitakuja baadaye, ndio yeye amefika hapa na pikipiki. Ati wachana pikipiki tutalipa yetu. Mimi nikamwambia nakuja. Sasa dakika kidogo ndio napata gari ya shule inakuja kunichukua. Tukakuja, kuna accountant namjua. Ananiambia mtoto ako sawa lakini tuende tu muone. Kufika hapa namwambia ako wapi nimuone. Kaniambia wacha tukupeleke huko kwa daktari. Daktari akaniuliza maswali ati alikula aje? Mwambia mtoto ako sawa. Ati pole alikuwa ameenda, wamemleta kama tulienda kumshika hivi tukapata kama wamemleta kama ameisha. Hivyo nikamuuliza hakuongea chochote, ati walileta tu kama amekufa. Nikamwambia sasa hakuna kitu yenye hata mwalimu alikuambia, ati sisi tuliletewa tu akiwa hivyo tukamshikashika hivi, pole. Ni hivyo tu.
Na pengine nyinyi kama wazazi mnaona ama mngetaka nini ifanyike, like the investigations ama nini?
Sasa sisi tunataka justice itendeke kwa sababu watuambie ukweli wa mambo ni nini ilitendeka, kwa sababu huyu mtoto hajawahi gonjeka hata siku moja. Juu hata venye nasikia statement ilitolewa ati walikuwa wanacheza wakaitwa watatu, ati akaanguka mmoja akasema ati alifaint peke yake. Sasa watuambie ukweli. Alafu mwalimu akanipeleka tuende polisi. Namwambia tunaenda kufanya nini? Ati wewe baba usijali, nikusaini tu OP. Mimi napelekwa tu huko, ananiambia saini hii. Tena nikapelekwa kwa daktari, akaniambia saini hii. Alafu akaanza kusema wacha tumtoe nguo Tupelekee wengine shule. Nikamwambia wacha tu nipeleke nguo zake nionange tu. Sasa ndio nikakuwa na nguo.
Na wanaficha mwili,
Alikuwa anataka tu kuchukua hata nguo shule tu.
mwili inapelekwa tu chini chini,
Nikamwambia hapana, wacha tu nichukue nguo nionange tu, hakuna shida. Ni hivyo tu.
mwili si nimeenda kurudisha huko mbele.
Lakini alikuwa tu sawa, nimemgusa acha sijui ni nini, na venye ako tu ndio alitoka shule, yani nyumbani. Nashindwa ni nini ilikuwa.
Mwalimu.